Kariua Gatundu Kaskazini panapojengwa kituo cha kutimba maji ya bwawa la Kariminu. Hii ni baada ya mama mmoja mkongwe kuvamia kituo hicho akidai kwamba hajapokezwa fidia yake, kama anavyoarifu Weru Mwangi.
Sasa tuende wapi? Tutaenda wapi? Mimi sitaki siogopi.
Kizaazaa kilizuka leo asubuhi eneo la Kariua Gatundu Kaskazini baada ya mama huyu wa umri wa miaka 75 na wanawe kuvamia kituo cha kutibia maji cha bwawa la Kariminu kwa kile walisema hawajalipwa gharama ya shamba lao la ekari moja baada ya kuondolewa shambani kwa miezi 7 iliyopita.
Kutoka mwezi wa 7 Athi Water wanakuwa wakisema watatulipa hii pesa baada ya wiki 2. Sasa tumevumilia tukavumilia mpaka dakika ya mwisho.
Familia hii ilikabiliana na maafisa wa polisi na mwanakandarasi anayejenga kituo hiki walipofunga lango la kituo hiki hapo jana na kuendelea kushika doria leo asubuhi na kuhakikisha shughuli zimesitishwa hadi walipo pesa zao ambazo ni zaidi ya milioni 3.
Tunataka watulipe pesa yetu ndio tuachane shida hii iko hapa katikati yetu na Athi Water.
Tulikuwa tumeonelea juu hii pesa mwaka imeisha, tuanze hii maneno. Ndio tulikuja tukafunga hapa, ndio pesa yetu tupatiwe. Sasa jana tulikuja na tukakuja hapa tukiwa wengi na tukafunga hii mlango.
Wanalalamikia kile wanachosema ni mwanakandarasi huyu kuendelea kutumia shamba lao ili hali walikohamishia mama huyu kwa jina la Jane Nyambura baada ya kulipwa fidia ya shilingi milioni 1 anafurushwa na kudaiwa deni alilobakisha.
Huko mahali ameenda kununua saba, wanamdai pesa yake, na huyo mtu saa yote pesa anataka pesa yake ya saba. Sasa mama yetu tunataka alipwe ndio tulipe hiyo shamba yote.
Familia hii inasema mahangaiko haya yamemsababishia mama huyu maradhi ya kisukari na shinikizo la damu, na japo walikuwa wameapa kutoondoka hadi walipo pesa zao zote, mama huyu aliahidiwa kupokea fidia yake juma hili. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kijiji cha Kariua Gatundu Kaskazini, jina langu ni Weru Mwangi.